Ishara ya kwanza inaonekana ni mwanamke, sio mwanaume.
The first sign, it shows a woman, not a man.
Ishara ya pili ni joka.
The second sign is a dragon.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo inasema hivi, Mungu akamwambia mwanamke, kwa sababu umeongea na nyoka na ukala tunda kwa kumsikiliza nyoka
If you read the book of Genesis, it says this. God told the woman, because you spoke with the serpent and eat of a fruit by listening to the serpent, what the serpent told you, instead of what I told you, now you will give birth in pain, and your desire will be to your husband,
alichokuambia, badala ya kile ambacho nimekuambia mimi, sasa utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, na nitaweka vita kati yako na nyoka
and I'll put war between you and the serpent.
na kati ya uzao wako. Hicho ni kitabu cha Mwanzo.
That is the book of Genesis.
Kati ya uzao wako na uzao wa nyoka.
Between your descendants and the offspring of serpent.
Nyoka ni nani?
Who is the serpent?
Nyoka ni shetani, joka wa zamani.
Serpent is Satan, the ancient serpent.
Mungu aliyoangusha dunia ilikuwa ni kikao cha nyoka
Those who brought the world down, it was the meeting of a serpent and a woman.
na mwanamke walioleta kesi duniani.
Those who brought the case in the world, and life became very tough.
Maisha yakawa magumu, magonjwa yakaingia, nyumba zikaingiliwa na laana.
Diseases entered. Houses were entered with the curse.
Ilikuwa ni kikao cha nyoka na mwanamke.
It was the meeting of a serpent and a woman. Here today, there are things which are not well in the family.
Kuna mambo yameharibika kwenye familia. Uliongea na usiyemjua, ulikutana na usiyemjua.
You spoke with the one you didn't know. You met the one you have never known.
Leo tunaangusha kila wasio sahihi.
Today we bring down all those who are not right.
Amen.
Mlikuwa vizuri tu na mume wako, mlikuwa mnaishi vizuri tu na ndugu zako na familia yako, lakini mambo leo yameharibika.
You are good with your husband. You are living well with your relatives, with your family. But things today are not the same way.
Yameanzia mahali fulani, kwenye kikao fulani na nyoka fulani.
They started somewhere in a certain meeting with a certain serpent. Wow.